Marekani kumechacha leo. Nadhani kuna klipu moja ya msanii wa Sijo iliwahi kutrendi sana ambayo aliongea kwamba Marekani kumechacha leo. Sijui jua na mwezi vimekutana. Eh bana, sasa nikisema Marekani kumechacha ninamaanisha kabisa. Ya, kuna warembo ambao nadhani niliweka story yao hapo siku mbili nyuma, nikaongea kwamba kuna warembo kama watano hivi wanaishi maisha huru. Sasa warembo hao baadhi yao ambao ni warembo wawili, mmoja anaitwa Jenny 70K na mwingine anaitwa Donna Leta. Wawili hawa wamejikuta katika vita nzito mara baada ya mrembo Jenny kwenda kwenye page yake ya Instagram, Insta story na kuandika, lakini nyie watangazaji mnakuja kunilinganisha na hawa mashangazi. Kweli mimi mtoto wa miaka 19 kweli sinaga mpinzani wa saa nzima. Sasa hiyo post aliweka, na baada ya kuiweka mwanadada ambaye ni Donna, yeye kutoka kwa Canada, hakuweza kulikalia hilo jambo kimya, naye akaja kumjibu bwana, akaandika kwamba unasema una miaka 19 dada, unajiangalia kweli? Na umeniangalia mimi, umenichekesha sana, hebu niangalie mimi toto piskali, alafu respect yourself, you can never be on my level. Umeona? So mwanadada huyo naye alikuja kumjibu kwamba yeye sio level yake huyo dada ambaye ni Jenny. Sasa hawakuishia hapo, waliendelea kabisa kuongea mengi, na kuna video mbalimbali ambazo zina trend huko. Hata ukiingia kwenye page ya Nelly wangu utaona alivyoposti mambo ambayo wadada hao wanachanana kweli kweli. Hayo ni maandishi. Sasa nitakuwekea na video ambazo walikuwa wakiongea, kila mtu akimtambia mwenzake kwamba yeye ni mzuri, lakini pia na kumkanya mwenzake kwamba mimi sio type yako. Sasa nitakuwekea video hizi hapa uweze kuziangalia and then niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini kukumbushe sana kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée. Enjoy video hizi za warembo ambao wanashambuliana kwa maneno huko Instagram.
Naona kimeumana, mishangazi naona wametomboka. Shoga, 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 shoga yangu. Hawa ndio wale ambao wanawaitaga mademu. Hmm? Nikuite demu kweli, nikuite demu kweli utasema nakuonea. Aloho. Sikia nikwambie kama ndomo, kama mwivote, kama McDonald, kama Magdana, kama Donna, kama Beni, hiyo hainihusu sana. Weye dada, we, unatokea kwanza we ni Mubembe, Murundi, Muha, nani? Maana hata rangi yako sielewi. Wewe unaona sema na mimi. Nilikuwa sijapata ujumbe wako, nilikuwa bado nipo school. Yaani taarifa zinanikuta jeni sijui kuna Muha huku kakuvamia. Dada, excuse me, kia pole pole. Kuya pole pole, maana mimi waga sijui juu. Okay? Dada, kia pole pole. Swali is not good sometimes, mnielewe. Basha nichangamsha akili. Dada, kwa ujasiri hupi? Kwa ujasiri hupi? Kwa jeuri hipi tu na siongee na wanawake waliozwenga kubonge mocho tenda nani? Mie mtoto 2000 mie dada. Hapo umevamia namba chafu mie. Kaniulizie huko. Kaniulizie kwa wenzio wakwambie Jenny ni nani. Dada, usijifanye kunivamia. Usijifanye kunijua, okay? Usijifanye kunijua. Wewe unaona kia tu paramia, unaanza kia tu kunijibia. Sijui Jenny, sijui nini. Kwanza wauma ole, wabochwa ole, ubemocho tenda nani? Dada, Kibembe sio lugha yangu. Twende kwa Kiswahili. Niko nasema na wewe, okay? Look at me. Huyu ndo Jenny mama tu, sikuogopi. Waga siogopi mtu. Jenny anaga level USA nzima. Jenny anaga level. Sasa weye wewe unaleta kifua mbele. Sasa manzee nakataza kukala msitie. Wewe unaona kia sema na mimi. Lola honwe. Dada, jishushe jipandishe ndo sema na mimi.
Je, nina mawili ya kukwambia or more than that. One, fix your fucking page. Second thing, jua jinsi gani ya kuvaa kama mwanamke. Sawa, jua jinsi gani ya kuvaa. Alafu inasemekana kuwa umezoea sana kutukanana na watu, umezoea sana, yani umezoea watu, and now you are coming after me. Baby girl, this is a wrong number. Sawa, this is a wrong number, a wrong fucking number. Do not try me. Mimi sio type yako, mimi sio mweza wako, usinizoee.
Do not get used to me. I'm not your fucking type. I'm not your motherfucking type. Sawa? Na hapo ulipo, I don't even don't know if you're healthy, bro. You are too skinny. You are too fucking skinny, bro. Are you sure huna ukimwi hapo ulipo? You're not on my level. Do not fucking try to argue with me. You're not on my level. Mostly people, 99% people that follows me on Instagram, they're not on my level. Trust me, they are not on my level. So who are you to come to me and start talking about, oh, Donna, blah, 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 blah. Bro, don't try it. You're not on my level. People knows it. Bro, come on. Let's not argue. You're not on my level. Akili zake zinatumika kweli? I don't think mentally she's okay. How are you there attacking me, talking shit about me, yet you come to me, you follow me. On top of that, you like my story. Because, are you okay? Are you okay? This is what I like. I tell them, you're not on my level. Hope when you're very this is what I keep telling you. You are not on my level. You're trying to fit in a place that you're not fitable. Like, please. At least, do not, if you meet someone who's here, don't try to have beef with that person. Learn. Learn, baby girl. Learn. Njoo kwangu. Ask me, Don, how did you do it? How did you become so confident with yourself? Teach me how to be confident with myself, within my body. Let me be confident like you. Don't try to attack me, baby girl. You're my friend.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.